The poor. Uniletee hiyo list yote.
Sawa.
Tunajua nataka ile kiti ya MP.
Najua hiyo yote.
Sasa ukiniletea hiyo nitajua penye nitasaidia hao watu.
Ni kweli.
Yeah.
Wacha mimi niende nishughulike na hiyo, halafu nikuletee ripoti.
Yeah. Sawa.
Sawa sawa mheshimiwa.
Asante.
Haya, najua hutaniacha nyuma.
Sitakuacha, niko na wewe.
Sawa mheshimiwa.
Yeah. Hodi hapa. Habari mzee?
Kijana habari yako?
Habari.
Mzuri sana, mzuri sana, mzuri sana.
Yeah. Salama kabisa.
Mzuri sana kabisa.
Hapa mnaendelea aje?
Tuko salama.
Yeah.
Huyu mwenzako asalimii mtu.
Huyu ni askari wangu.
Oh.
Yeah. Na sheria yangu asalimiaje mtu nikikusalimia hivi, hizi salamu ni zake.
Sasa fanya hivi kijana. Oh.
Yeah.
Kwa saa hii kijana apita hapa nisalimie. Kwa sababu mimi ni mtu wa kijiji.
Hebu msalimie.
Mnajua hivyo?
Hebu salimia huyu mzee.
Kijana, habari yako kijana? Mbona uko muoga hivi?
Nzuri sana. Niko sawa sawa.
Wewe ndio unalinda huyu.
Mimi ndio nalinda wewe.
Unafanya kazi mzuri sana. Haya niambie kijana.
Sasa mzee, nimekuja kwako ili ukanisaidie.
Oh, nitakusaidia kabisa.
Nimesikia wewe ndio unasimamia hawa watu hii nchi yote.
Oh, mimi ndio mzee wa kijiji.
Hii mji wa Kitengela wewe ndio unasimamia hawa watu.
Hapa hii unaona hii area yote hivi? Mimi niko hapa sasa. Mimi ndio mkubwa sasa hapa.
Na mimi nataka kiti ya MP katika hii area.
MP. Oh.
Si unasikianga yule kijana wa Mogusu?
Oh. Oh, huyu wa Mgusu hapa eh? Oh, ni wewe nimekuunga sasa mkono.
Ni mimi sasa. Ni mimi sasa.
Habari, habari, habari.
Kijana habari yako?
Mzee wa kijiji hapo.
Huko
Mzuri sana. Mheshimiwa, hata nimekuwa nikikuangalia kutoka asubuhi.
Yes. Ni mimi sasa.
Wewe ndio nilikuwa natafuta.
Yeah. Habari ya masiku.
Niko salama kabisa.
Mnaendelea aje kama vijana?
Tuko salama.
Yeah.
Hata nimehamasisha vijana huko.
Kumbe wageni walishaingia kitambo mzee.
Mambo iko shwari kabisa.
Kazi
Nimeweka mambo sawa.
Wageni salimia wageni.
nilikupea ulifanya vizuri?
Hey, karibu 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 karibu.
Yes,
Salimia wageni.
Karibu karibu mheshimiwa, karibu.
Asante, asante mama.
Hapa ndio nyumbani, karibu.
Asante.
Karibu karibu.
Asante.
Kijana, karibu sana, karibu.
Asante, asante.
Sasa ile kazi nilikupea nataka uifanye. Na ukitaka kufanya mradi yoyote unakuja, mimi ndiye nitakufinance.
Hata nimejaribu kuongea nao. Mambo iko shwari, nimeshaweka mambo tayari. Iko sawa kabisa. Hata walisema kesho jioni kama ni uwezo ukuje tuongee pamoja tuone kama tutafanya moja mbili tatu.
Sawa. Sasa si wewe uko na namba yangu?
Lakini tunakumbuka
Ukiwa na nafasi nitakupigia simu uambie wakuwe tayari nikuje nizungumze na wao.
We, muonge, mlikuja kuongea hapa ama mlikuja kuniona mimi?
Hapana mzee, unaona kuna mambo tulikuwa tumeongea na mheshimiwa. Hata nilikuwa nimemwambia nilikuwa na pesa fulani.
Oh. Wewe sasa mambo iko ile kitu kiko hapa kwangu, kuja kitu kilikuleta na wewe kuja kitu kimuleta.
Si ndio nimekuja
Kwa sababu we mama na wewe tafuta hata hizi kuku zetu, patia hata kuku chakula.
Unajua sasa ninashindwa nitapea chakula aje na wageni wameingia. Na huyu naona kuna bucheri.
Wewe
Mama usijali. Mimi hata buchari, kuna buchari nilikuwa nimeanza ilifungwa. Lakini sasa nataka kurudisha hiyo mradi. Ni biashara ndogo tu ya kujinunua.
Hiyo yako tutaongea hapa.
Hodi hapa.
Karibu.
Karibu karibu.
Na mimi nimeingia.
Karibu.
Kumbe mnaendelea.
Salama sana.
Mama, habari yako?
Karibu, karibu.
Habari mzee.
Mzuri kabisa.
Habari ya masiku.
Mzuri mzuri.
Salama sana.
Baba yako ako salama? Siku mingi
Ako salama mheshimiwa.
Yes.
hatujaionana.
Nimefika. Mahali umenituma sasa nimefika.
Umemaliza kazi?
Ile ripoti nimeshaimaliza sana.
Yeah.
Sasa ndio nimekuletea hiyo ripoti. Naomba uone kama venye kazi nilifanya venye umenituma. Nakwambia usiniache mheshimiwa.
Hapana.
Unaona? Naona hayo majina ndio hayo sasa nimekuandikia yote.
Sitakuacha, si nilikwambia?
Sasa hao ndio watu wenye nilipata mayatima na wajane, kila mtu mwenye ulinituma.
Nimeona umeindicate orphans, widows, old age and the poor.
Mimi nimeshughulika kila kitu.
Yeah.
Hiyo yote nilifanya mheshimiwa sasa.
Sasa wewe ndio utakuwa unasimamia hawa watu, utakuwa na kutuma unawaambia wanakaa tayari, unakuja.
Sawa.
Nikitaka kuwasaidia.
Wacha nikimbie, kuna kazi ingine nilikuwa nafanya, ndio niende niangalie nitarudi.
Yeah. Yeah.
Ukinihitaji utaniita.
Wasalimie,
Sawa sawa mheshimiwa.
Kwani mzee
nitakupigia simu. Na nikipiga
Haya.
wanafanyanga hizo
simu unachukua simu
Mzee.
Ninashindwa.
yangu.
Mzee.
Mmekuja kwangu kuongea ama mmekuja nini?
Sasa mzee, mimi nilikuwa na haraka, nilikuwa naona mheshimiwa halafu mimi nitoke.
Oh.
Kwaheri sana.
Oh, sawa sawa.
Haya, tutaonana siku
Safari njema.
Haya haya haya.
nyingine.
Wacha tuongee ongea hapa.
Haya, asante.
Haya.
Salimia mzee.
Hata mimi sioni kama ninakaa. Mheshimiwa, unajua nilikuwa naona kama tunaweza anza wiki hiyo nyingine. Unaona aje kama utanisupport nifungue buchari? Sasa nilikuwa nimeongea na mwenyewe.
We wacha wacha. Watoto nyinyi mmeanza.
Hiyo wiki ingine
Hapa wewe achana na hiyo, hapana, wacha hivyo.
nataka kufungua kucha.
Umekuja hapa sijasikia huyu anataka nini? Wewe unataka nini? Sasa mnaanza kuongea hivi.
Wacha nieleze mzee kile chenye kimenileta, halafu na wewe uniambie maombi yako.
Kwa sababu sijasikia wewe umekuja na nini, huyu anakuja na nini. Mmesomeshwa hivyo kweli?
Baba.
Hiyo ni madharau.
Mheshimiwa nadhani utamuelezea.
Mzee, nilikuwa nataka list ya wale watu wa mayatima, wajane
Yeah.
Watoto wale waende shule, wale wote wale wamekufia wote, hao ndio na hao nameandika hapa.
Eh. Ah. Sasa mzee Upendo ameniletea hii majina.
Oh, huyu kijana ya nani?
Sasa ndio
Yo, eh.
sasa hii usaidizi yote watakuwa wanakuja kwako, wanachukua kwako. Si wewe ndio unasimamia hawa watu?
Mimi ni mzee wa kijiji kabisa eh.
Wewe ndio utakuwa nakuletea, wanachukua kwako.
Wewe kijana yangu, acha nikuulize.
Kwani mzee nini sasa tukunywe?
Wacha na wewe niongee. Hiyo si kazi yako kujua hapa.
Kweli.
Kijana, wacha nikwambie hivi.
Mm.
Nisiwape hii ama hii kazi.
Mm.
Hii unataka kuwa MP.
Mm.
Unataka kuwa MP saa hii na unaona kitu kinaendelea.
Ni nini? Niambie, mimi sijajua.
Hao watu wote umesanya hapa eti unajua hii kazi ndio sitakangi kwa hii kijiji yangu.
Yeah.
Kwa sababu hao watu ndio watu wabaya. MCA tu wameteseka, sisi wazee wa vijiji tumeteseka. Mnakula pesa ya wajane, maskini mnakula pesa. Unaona hii kijana
Ah, mheshimiwa, mheshimiwa,
Mimi sitakalia kiti. Mimi nikikalia kiti nitatengeneza maneno na
wewe Haya,
mheshimiwa,
Mungu ndiye atatusaidia.
kijana yangu.
mheshimiwa, nimesikia mzee wa kijiji vile anasema, anamaanisha hii ufisadi, hii skando ya juzi, corruption hii
Mm. Corruption. Hii corruption.
Ya
ilishika hii.
Yeah.
obesati, hiyo obesati, hiyo obesati.
Hiyo ufisadi yenye
Hiyo ndio tunataka watu. Huyu kijana ya Kenyatta.
Hussein Haji aliamrisha Rotich ashikwe.
Kijana ya Kenyatta ameanza kazi mzuri sana.
Huyu Rotich mmoja.
Huyu waziri wa fedha si alikamatwa jana,
Oh.
Yeah, nilisikia kitu.
lakini ilikuwa tu mambo ya ufisadi juu ya pesa ya damu.
Hapo ndio tulikuwa jana. Huyu kijana ya Kenyatta amesema itafunga watu wote. Naomba kijana wangu wache kidogo, kwa sababu utaweza fungwa. Lakini kama unajua unaenda kufanyia wananchi ile kazi mzuri, nitakuunga mkono. Na nimesikia huyu ametaja kitu kingine hapa community butchery. Na kuomba kijana kutoka hapo kuachana mambo ya butchery.
Butchery.
Hujasikia tulienda hapa komiti tunaambiwa huwa watu ndio wanawekwa huko butchery, watu wanakula.
Wanaleta watu wanachinja wanaweka
Hapana, mimi nafungua butchery.
Wanaweka hapo.
hapo.
Sinafungua butchery niuzie watu ni eh?
Na unasikia nyama ndio amuweki kwa hii kitu mnaita bridge.
Eh.
Amuweki kitu ya bridge. Mnaleta mnadunga nyama dawa.
Oh, nilisikia kwa redio walisema sijui wanaweka sijui sodium sulfide, bisulfide.
Nyama inakaa ioshi. Hii nyama haina hizi ikuji hapo. Unaona hivyo?
Sasa mimi sitafanya vile wanafanya. Nitajaribu kufanya kuboresha usafi.
Lakini hiyo kitu simeshafanyika sasa, tutajua aje?
Oh. Wewe achana na hiyo mambo yako.
Lakini mheshimiwa, hata kama sitafungua butchery, mimi nataka usimame na mimi.
Wewe.
Naweza fungua hata biashara.
Mimi nitasimama na wewe na ninaona kazi yako unafanya mzuri.
Hata kwanza kisiagi ilikuwa nini yangu ya pili. Kama butchery itakataa naweza fungua kisiagi nisaidie watu maisha.
Yeah.
Haya, fanya hivi kijana yangu, fanya hivi.
Sasa ile kitu yeah. Mm.
Mimi nitakuunga mkono, lakini uangalie wananchi, usikule pesa ya wajane, maskini, wale watu wamezaa usikule. Na wewe ufuata huyu mtoto yenu, huyu mtoto yenu, mshirikiane, kujeliwaje kwanza. Sina mengi, enda siku yenye utakuja ndio tutaongea mengi.
Yeah.
Lakini unajua mzee lazima uniachie chai.
Chai ni kazi.
Chai
Hapo ndio umeongea poa, mzee umeongea poa.
Mama wacha, mimi ndio najua hii maneno.
Wacha hata mimi niseme karibu.
Mheshimiwa, kuna simu mimi nachukua. Wacha nichukue simu.
Sasa wewe si saa hiyo unanipatia, utanipatia siku nyingine.
Asante.
Utanipatia siku nyingine.
Sawa. Asante.
Sawa sawa,
Baki
Haya.
uende salama.
salama. Yeah. Yeah.
Na wewe kijana uende salama.
Wasalimie wote. Wasalimie kama mama yako.
Haya.
Yeah.
We. Hii we mama, hii nakwambia hao ni watoto wazuri hawa.
Ni wazuri.
Lakini hawajui mama.
Oh, mzee wakikuletea pesa na wewe unipee kidogo.
Takula kwani tunakula nini? Ni hiyo.
Tukunywe chai.
Tunakula chai. Wewe wacha niangalie vitu hapa hivi.
Sawa.